Maskini. Tunataka tuondoe mila hiyo ya umaskini kwa imani. Tutashika bendera, na unaposhika bendera hakikisha moyo wako unamuunga mkono rais ambaye Mungu amemchagua kuwa kiongozi mkuu wa nchi yako, ili Mungu amtumie kuhakikisha baraka zinakufikia. Watoto wako wapate ajira, wafanye biashara, maisha yako yastawi. Utaiombea nchi kwa kushika bendera hii kwa imani, na huku moyoni ukitamka neno jema kwa rais wako. Mungu anasema kwenye Warumi 13 kwamba mamlaka zinatoka kwake. Leo mama yetu Joyce amekuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi, ni serikali imekuja. Mkurugenzi ni mteule wa rais, amekuja hapa kuungana na sisi kuombea nchi yetu. Na naamini kwa mazungumzo tuliyofanya leo kwenye faragha yetu pale ukumbini, nina jeshi kubwa sana la watu watakaoendelea kuombea taifa lao. Punga mkono kama unayo furaha kwa ajili ya baraka hizi. Mtanzania, uko tayari kubarikiwa? Njoo mbele hapa, kila mmoja utagusa hii bendera alafu unarudi na mimi nitaishikilia. Kuna upako. Kila mmoja anataka kubarikiwa kwenye nchi yake. Kwa nini uwe maskini kwenye nchi yako? Kwa nini ubambikiziwe kesi kwenye nchi yako? Kwa nini uonewe kwenye nchi yako? Basi gusa bendera hii kwa imani na mbariki rais wa nchi yako, na Mungu atakuwa na wewe. Utaenda kumiliki rasilimali za nchi yako. Unagusa kwa imani na upako wa kumiliki rasilimali za nchi hii utakuwa juu yako. Kwa nini upandishwi cheo? Miaka nenda rudi kazini, wenzako wanapata promotion, wewe uko pale pale. Bariki nchi yako, bariki rais wako, bariki taifa lako, bariki rais wako, bariki nchi yako, bariki nchi yako. Asante Bwana Yesu kwa baraka. Gusa, gusa, halafu mimi na mama yetu hapa tutakuwa wa mwisho kugusa hii bendera na kukutamkia mema. Gusa tafadhali, gusa tafadhali. Joyce, naomba endelea kutoa huduma hapa. Njoo hapa, shikilia hii pamoja na mtumishi. Asante, gusa, gusa, gusa na usiondoke. Kuanzia leo wewe ni mtendakazi pamoja nami. Shika hapo, shika hapo bendera, teka baraka za nchi. Kwa nini uwe maskini kwenye nchi yako? Biblia inasema Mungu aliwapa wana wa Israeli ahadi kwamba nikiwapa nchi, wageni ndio watakuwa watumwa wenu. Lakini leo Tanzania tunawatumikia wawekezaji, tumekuwa vibarua wawekezaji, wageni wanakuja kututawala. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, na tunatabiri kwamba nchi hii inakwenda kubarikiwa. Sisi tutakuwa waajiri badala ya kuajiriwa. Pokea, pokea, pokea. Kuna uponyaji kwenye hii bendera, kuna upako kwenye hii bendera. Niliagiza watu wa Mungu waje gusa hapa. Kwa nini upati mchumba kwenye nchi yako? Mungu anakwenda kufungua milango. Ukigusa hiyo hapo, mwaka huu unapata mume mwema, unapata maisha mazuri, unapata kila mlango unafunguka. Tanzania ina mikataba ya kimataifa, ina mahusiano na nchi zote duniani. Lazima unapogusa hii bendera ujue umeungana na mataifa yote. Utafanya kazi hata nje ya nchi, utafanya biashara za kimataifa, utavuka mipaka ya nchi yako kwa faida ya uzao wako. Unagusa alafu unaenda. Please tafadhali, twende haraka, twende haraka, muangalie, mwe makini, sije mkaumizana. Mungu ni mwema. Twende kwa utaratibu mzuri, watu ni wengi na tunagusa bendera. Ndugu mtazamaji unayeangalia kupitia mtandao, tunakamata hii bendera ya taifa la Tanzania kama ishara ya kuonyesha upendo na uzalendo kwa taifa letu, lakini pia kama ishara ya kumuunga mkono rais wetu ili nchi hii iendelee kuwa na maendeleo makubwa. Mwinueni huyu msichana, Mungu amemponya. Unaona nguvu ya Mungu inatoka katika hii bendera na inagusa watu. Gusa unaachia, usishikilie mama. Unagusa unaachia ili mwingine aguse pia.
Unagusa, unaachia ili mwingine aguse pia. Tunamiliki nchi yetu na baraka zilizomo kwenye nchi yetu. Gusa hiyo bendera, halafu tuletee ushuhuda baadaye. Mwakani nikija takuta mmejenga nyumba nzuri, mmefungua biashara kubwa, mna mafanikio yasiyo na kifani. Mungu hajawahi kushinda. Gusa kwa moyo, gusa kwa moyo wa imani, gusa kwa moyo wa imani. Namuona Mungu anasimama upande wako. Namuona Mungu anatetea maisha yako. Namuona Mungu anaonekana upande wako. Namuona Mungu anasimamia imani yako. Gusa bendera hii kwa imani. Naona nguvu ya uponyaji, naona nguvu ya baraka, naona nguvu ya Mungu. Gusa kwa imani na utaenda kumiliki. Nchi hii ni yako. Hali ya hewa ya nchi hii ni yako. Rasilimali za nchi hii ni zako. Gusa kwa imani. Miliki mema ya nchi yako. Hautakuwa mtumwa kwenye nchi yako. Hautaonewa popote kwenye nchi yako. Bwana anakwenda kulibariki taifa hili, linaenda kuwa taifa lililofanikiwa sana. Mungu awabariki. Unagusa na unaachia mara moja, na upako unakufuata. Asante sana. Muunge mkono rais kwamba tunamwombea afanikiwe. Mungu ameniambia Rais Magufuli ametoka kwa Mungu kwa ajili ya nchi hii. Lazima tumwombee sote kwa pamoja na tuungane kumtia moyo. Yeye Mungu atasimama pamoja naye. Yeye Mungu atamuongoza. Yeye Mungu atampigania. Yeye Mungu atampa afya. Yeye Mungu atamshindia. Hakuna lisilowezekana kwa Jehova. Jesus Lord. Chukua fedha yako ya Tanzania. Wachimba madini kama mko hapa, kamata bendera. Madini yaliyopo kwenye nchi hii ni yako, lakini yalifukiwa. Wakoloni waliokuwepo waliloga, msipate ili waje wachimbe wenyewe kwa mgongo, kwa jina la wawekezaji. Wachimbaji wadogo na watabiria, mtaenda kuvumbua mahali yaliko madini ya nchi hii na mtatajirika, mtajenga nchi yenu. Wafanyabiashara mtafanikiwa. Yesu yuko hapa, yeye anafunua siri zote za mafanikio. Hongera mama, umeponywa. Bwana atakupigania. Kama umefukuzwa kazi, njoo shika bendera, una haki ya kufanya kazi kwenye taifa lako. Kama upati kazi, njoo shike bendera, una haki ya kuajiliwa ama kujiajiri kwenye nchi yako. Unahitaji cheo chochote kilicho chema kimo ndani ya nchi hii na unaenda kupokea. Bwana simama pamoja nasi. Bwana simama pamoja nasi. Bwana simama pamoja nasi. Bwana simama pamoja nasi. Asante Bwana Yesu, umefanya ishara kubwa, umekuwa baraka katikati yetu. Liinuliwe jina lako. Ubarikiwe Jehova Shammah. Ubarikiwe kuhani mkuu, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu umekubali kutubariki. Kamata bendera kwa imani. Kamata bendera ya Tanzania kwa imani. Chukua rasilimali za nchi yako. Chukua baraka ya nchi yako. Watoto wako wanahangaika hapa nchini, wengine wako Mwanza, wengine Arusha, wengine Mbeya, wengine wapi, hawapati kazi. Chukua, kamata bendera hii kwa imani, na nchi hii itawabariki. Nchi hii itaachia baraka kwao. Nchi hii itakubali kuwatajirisha. Nchi hii itakubali kuwainua. Asante Bwana Yesu, wema wako ni wa ajabu sana. Nitaomba mama yangu mtumishi wa Mungu uje hapa ushike bendera hii. Utakamata bendera hii kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa, na mimi nitakamata kwa niaba ya watumishi wa Mungu, lakini pia tunakamata kwa niaba ya mkuu wa mkoa.